Once again nimerudi au nimerejea on air. Msitue sasa rafiki yako, jirani yako, ndugu yako yeyote ambaye unampenda na usiyempenda, lakini pia msitue mchumba wako, mke wako, mume wako, ikiwezekana hata mchepuko wako pia, mwambie Mr. MIDDLE Middle Simba yuko behind the MIC right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time au muda huu. As you know, Diamond Platnumz leo hii amesign deal nono au ametambulishwa rasmi na record label kubwa duniani. Anaizungumzia record label ya Warner Music Group yenye makao makuu yao huko nchini Marekani, lakini wanatawi hapa barani Afrika na tawi lao liko huko nchini Afrika Kusini. Amesign dili nono leo hii na Salamu anatuambia kwamba dili hili halijawahi kutokea, ni la pesa ndefu na haijawahi kutokea hapa barani Afrika. Sio maneno yangu, Salamu ndo anadai hivyo baada ya kupost na kuandika ujumbe ufuatao. Kabla sija kusomea ujumbe wa Clouds, kwa mara ya kwanza kabisa naona leo hii wameachana na mambo ya bifu na vitu vingine kama hivyo na kuamua kusapoti sasa mziki. Wakiendelea hivi, nadhani industry yetu itafika mahali ambapo inatakiwa kufika. Salamu aliandika ujumbe ufuatao akasema kwamba congrats Diamond Platnumz to sign the biggest deal, kwamba hongera sana Diamond kwa kusign deal kubwa zaidi kuwahi kutokea in African music industry, kwenye kiwanda cha mziki wetu wa hapa barani Afrika. Now let's talk music business, kwamba sasa hebu tuongee biashara ya muziki. Ni maneno ya Salamu aliyoandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, na hapo chini kama unaona, kama jicho lako linaona kama mimi, unaona comment ya Joseph Kusaga. Huyu ni founder pamoja na mkurugenzi wa Clouds FM, Clouds TV na makampuni mengine ambayo anayamiliki, pengine hata hatuyajui. So hapo chini kuna comment ya Joseph Kusaga akasema kwamba make it happen, congrats, I'm sure many more to come. Jamani, Salam inabidi tumpongeze. Ni mmoja kati ya watu ambao wanaijua vizuri biashara ya muziki. Kuna kufanya mziki alafu kuna kuugeuza muziki wa biashara. Salam ni mmoja kati ya watu wachache sana hapa barani Afrika ambao wanajua au wanaijua vizuri kabisa biashara ya muziki. Wanajua kuugeuza muziki ukawa biashara. Watu wengine wanajua tu kufanya mziki na kutengeneza hela za kula hapa na pale, wanaenda huku wanarudi, lakini Salam anajua au anaijua vizuri biashara hii ya muziki. Anajua namna ya kugeuza muziki kuwa biashara na kumuingizia mtu hela. Hanaga masiara kabisa kwenye upande wa biashara. Sasa Clouds wametusurprise watu wengi sana baada ya kumposti nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz mara baada tu ya kusign deal hilo nono na Warner Music Group. Hii ni record label kubwa barani Afrika, kumradhi, record label kubwa duniani, lakini wana tawi lao pia hapa barani Afrika. Nimewambia before kwamba tawi lao linapatikana huko nchini Afrika Kusini. Kwa hapa duniani inatajwa kuwa record label namba 3 na inakuja kwa kasi sana. Inawasimamia wasanii wakubwa kina CARDI B kama unamfahamu vizuri. So Diamond Platnumz ameingia kwenye familia kina CARDI B, ameingia kwenye familia kina Jason Derulo, ameingia kwenye familia kina Burna Boy pia yumo mondani. Wasanii wote wenye mafanikio. Ameingia kwenye familia kina mtu kama Bruno Mars, ameingia kwenye familia kina Diddy na wasanii wengine wakubwa ambao wewe unawafahamu wako Warner Music. Na naomba mniruhusu sasa niwasomee ujumbe walioandika Clouds kupitia ukurasa wao wa Instagram. Waliandika hivi: kwenye kiwanda cha burudani 255 leo tunazo good news kutoka kwenye moja kati ya Big 3 music record label ya duniani. Safi sana, amjawa wanafiki, Warner Music Group au WMG, ambao wametangaza dili ya partnership na msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz pamoja na record label yake ya WCB Wasafi, dili ambayo itaziconnect WCB Wasafi, Zik Media na Warner Music Group South Africa kufanya kazi kwa pamoja chini ya mwamvuli wa Warner Music ambayo itafungua milango kidunia. Ukubwa wa Warner Music na mafanikio ya wasanii wenye majina makubwa wanaofanya kazi chini ya Warner Music unatupa matumaini kama Watanzania kuiona hatua kubwa ya wasanii kutoka Tanzania wakifanikiwa, ikiwa kipaumbele tajwa cha dili hiyo ni kuhakikisha wanapanua soko la muziki wa Diamond na wasanii wa WCB Wasafi kufika mbali zaidi ulimwenguni. Safi sana, asante sana Clouds. Wamefafanua vizuri kabisa, wameweka silaha chini right now, sio vita tena. Katika kusign deal hiyo, Diamond Platnumz amesema ametengeneza Wasafi kutoka chini hadi ilipo na anaamini Warner Music pamoja na Zik Media ni partners sahihi na anaamini watasaidia kumfikisha kwenye malengo. Anachokitazama zaidi sasa ni kuitumia vyema network ya Warner na kuhakikisha muziki wake unaofikia ulimwengu mzima. Jamani, ni kitu ambacho wamekiposti Clouds na watu wengi wamewasifu sana kwa hatua hiyo kubwa ambayo wameichukua, cause walikuwa wanakunja sana. Right now naona wamefunguka na wakiendelea hivi kusupport kazi za wasanii bila kubagua. Wawe kama Middle Simba hapa, sibagui kazi ya msanii yoyote. Kazi ya Diamond na support, kazi ya Harmonize na support, kazi ya Alikiba na support, kazi ya Rayvanny, Vanny Boy Chui na support, kazi ya Lunya na support, kazi ya msanii yoyote yule anayefanya vizuri hapa East Africa na mwenye malengo na muziki wetu hapa East Africa. Nyesema mjawahi kunijua. Mimi namsupport msanii ambaye ana malengo ya kufikisha mbali muziki wetu au kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa duniani. Unajua mimi nina marafiki wengi sana kutoka magharibi mwa Afrika, Nigeria, Ghana na nchi nyingine, South Africa huko. So napokuwa naongea nao, staki wao wananizidi sana. Nataka niwe najivunia kwamba bana, mziki wetu wa East Africa ni mkubwa kuliko mziki wenu wa huko magharibi mwa Afrika, au sio? Au mziki wetu hapa Afrika Mashariki na Kati ni mkubwa kuliko wenu. Sasa nakuwa nakosa namna ya kujigamba na kujimwambafai kwa sababu kuna baadhi ya wasanii hawaitendei haki na hawana malengo mazuri ya kufikisha mahali fulani mziki wetu au kiwanda cha mziki wetu hapa Afrika Mashariki. So kila msanii ambaye ana malengo mazuri ya kufikisha mbali mziki wetu hapa Afrika Mashariki, support yangu jua kabisa ameipata. Naomba nikusomee baadhi ya maoni ya wadau wa muziki waliofurahishwa baada ya kuona Clouds wameweka silaha chini na kuanza kumsapoti Diamond Platnumz, cause no icon hii, na hili dili ni dili kubwa sana. Tuanze na huyu anaitwa Isiaka aliyeweka emoji ya kupiga makofi, anaitwa Innocent Bash, huyu ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Pia naye alikuja kuwapigia makofi Clouds kwa kuweka silaha chini pamoja na kumsapoti nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Anaitwa Hamida Suleiman anasema kwamba ama kweli chenye mwanzo kina mwisho. Mimi niwapongeze Clouds kwa kuacha tofauti zenu. Huu ndo Utanzania tunautaka, big up sana. Anaitwa Vumbi la nani huyu, anasema kwamba hatimaye mawingu wameripoti habari za Simba du. Bana, huyu anaitwa Official Set anasema kwamba kipindi mnaposti nilikuwa napika. Kwa hiyo nilikuwa naomba iposti irudiwe, irudiwe. Jamaa kanifurahisha kweli kweli, kanikumbusha yule mwamba anayesema vita irudiwe, irudiwe, nilikuwa mdogo. Sasa jamaa naomba iposti bana irudiwe, alikuwa anapika. Anaitwa Pendo anasema kwamba ha Mwijaku akuje hapa, Simba ni Simba tu, acha tuwakilishe. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Clouds chama kubwa, asanteni sana, safi sana. Anaitwa Sam nani huyu anasema kwamba sasa hivi nitaanza kuwafuatilia cause nitapata habari za wasanii wote, si zamani mlikuwa mnabagua Wasafi, nao nimewafollow sasa. Anaitwa Steve The Don anasema kwamba kumekucha na makocha yake. Anaitwa nani huyu anasema kwamba hii ni Clouds yenyewe kweli au ninaota? Anaitwa Nguzo Tano anasema kwamba busara sana Clouds, mmefanya busara sana Clouds, mmefanya jambo kubwa. Anaitwa Zari, hii ni fan page, anasema kwamba nataka kujua nani kaposti hii au kusaga mwenyewe jamani. Anaitwa Makeresa anasema kwamba wote tuseme kimeumana. Anaitwa La Familia anasema kwamba Simba ni Simba always. So wadau wa muziki wengi sana duniani naona wamewapongeza Clouds kwa hatua kubwa ambao wameichukua, na kama kweli huu sio unafiki, wataendelea kuposti, basi huenda wanaweza kupata mashabiki wengi sana ambao walikuwa wamewapoteza before. Because watu walikuwa wanaona tukienda huko hatupate habari za Wasafi, tukienda huko tunapata habari za ni aje ni gani. Mimi naamini katika umoja wetu sisi kama media tukiungana, kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika Mashariki kitafika mbali zaidi ya hivi ambavyo kilipo sasa. Maoni yako ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.